Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah ala kulli hali, nashkuruka ya dhal fadl wal kamal, wassalatu wassalamu ala nabiyi lmukhtar sayyidina Muhammad Abul Qasim, salawatu rabbi wassalamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nikukaribisha ewe mpenzi mtazamaji wa TV yako pendwa kabisa Africa TV2, mwongozo wa maisha yako. Na hapa upo katika kipindi chako adhimu kabisa cha Aya na Hekaya, ukiwa nami mtangazaji wako Ahmed Kandauma. Ama kwa hakika namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan na atusamee madhambi yetu na makosa yetu ambayo tumemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikukaribisha tena ewe mpenzi mtazamaji kuungana nami katika kipindi ambacho kinakuletea athari mbalimbali katika maisha yako ambayo yanatokana na Al-Qur'an Al-Karim, na lengo ukajifunze na wewe katika maisha yako ya kila siku. Alhamdulillah, leo pia nipo na mgeni ambaye si mwingine isipokuwa ni ndugu yangu huyu, ni mlinganiaji naye pia katika masala ya dini, anaitwa Shaabani Muhammad Lika. Leo niko naye, ukimtazama natumaini utakuwa umemwona yeye analingania dini ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Nitamuomba akusalimie, alafu nitarudi kuja kujua nini kile ambacho amekipata katika alifu yake ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Shabani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Bukheri, unaendeleaje?
Alhamdulillah, shukran. Mshukuru Allah ndio vizuri.
Uko salama?
Kwa salama.
Ramadhani
Ramadhani alhamdulillah rabbil alamin. Mshukuru Allah.
unaendelea kuwapa watu nukta za Ramadhani?
Naam, sahihi.
Alhamdulillah, Mungu akujalie kila la kheri.
Amin kwa sote.
Huyu ni ndugu yangu Shaabani Muhammad Lika, ni mlinganiaji wallahi, anawalingania watu, anawatoa katika kiza, anawapeleka katika nuru. Lakini mtazame hali yake ilivyo. Mimi natamani kujua, lakini pia hata na wewe mtazamaji unatamani kujua, je, alizaliwa hivi? Shabani, ulizaliwa hivi?
Naam, nizaliwa hivi hivi.
Hivi ndivyo ulivyozaliwa, hivyo ulivyo, pasina kuwa na miguu.
Hivi ndivyo nilivyozaliwa. Pasina kuwa na miguu.
Allahu akbar. Yani mtazamaji naye anajiuliza, mbona mimi nina miguu, yeye hana miguu? Ndugu yangu amezaliwa hivi, ndivyo alivyozaliwa. Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Tanga Lushoto.
Tanga Lushoto, milimani kule.
Milimani huko. Tanga Lushoto.
Wazazi wakati umezaliwa ilikuwaje hapo?
Nilivyopewa historia, hadithiwa, basi wazazi wangu nilivyozaliwa walipokea tu, walimshukuru Allah. Walimshukuru Allah.
Hakukuwa na mstuko manake, yani walihisi hata kijijini pale ilikuwaje yani?
Mshtuko ulikuwepo kwa sababu sehemu ambayo nimezaliwa nilikuwa peke yangu. So lazima katika wilaya ya Lushoto, kata ya Ubiri, nilikuwa mlemavu, alikuwa peke yangu wakati huo. Wanavyoniambia walikuwa walemavu, lakini walikuwa angalau na miguu, mkono labda umepoza, miguu ipo lakini haina nguvu. Lakini kuzaliwa mtu ambaye hana miguu kabisa, nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo kidogo mshtuko nilivyohadithiwa ulikuwepo.
Yani watu waliona kama ni jambo fulani, jambo la ajabu au jambo gumu.
Ila ajabu kidogo. Mgumu sana.
Watu walistuka katika eneo hilo, wameshindwa kuamini kuwa kwa Allah kila kitu kinawezekana.
Sana. Kila kitu kinawezekana.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Huyu ni ndugu yangu Shaabani Muhammad Lika, kama unavyomuona hivyo ndivyo alivyo na ndivyo alivyozaliwa. Natamani kujua hali yako hiyo hiyo wakati unatoka nyumbani kwenda kuitafuta alifu yako, yani ulikuwa ukitembea kwa namna gani?
Nilikuwa nikitumia mikono tu. Nilikuwa nikitumia mikono, nilikuwa sina baiskeli wala nini. Nilikuwa natembea na mikono mpaka madarasa.
Unaenda mpaka madrasa,
Mpaka madarasa.
vichakani huko milimani kule,
Milima kidogo, mito, lakini nilikuwa napita, nilikuwa nakwenda. Alhamdulillah rabbil alamin.
unakwenda kuitafuta alifu yako, unaenda kuitafuta Qur'ani.
Kwenda kuitafuta alifu ya. Naam.
Ulitumia muda gani?
Ile madrasa pale nilitumia kama miaka kama 6 kwa kule nyumbani. Wakati huo nilikuwa nakwenda kupitia mikono takriban miaka 6. Baada ya hapo ndugu zangu wakakaa kikao, wakanichangia pesa, wakaninunulia baiskeli. So nikawa nakwenda kutumia baiskeli.
Baada ya kuona kuwa unapata dhiki miaka 6 ndo anaona ununuliwe baskeli.
Miaka 6. Sahihi.
Maanake ndani ya miaka 6 yote ulikuwa ukitumia mikono.
Mikono.
Allahu Akbar.
Nilikuwa natumia mikono.
Ewe mpenzi mtazamaji, huyu ni mlinganiaji wa dini leo anakulingania wewe ambaye una miguu, utumie fursa yote kwenda kuisoma dini yako, kwenda kuisoma Al-Qur'an Al-Karim. Yeye miaka 6 alikuwa akitembea katika ardhi ya Lushoto pale Tanga, milima ile, mito, baridi, wakati mwingine baridi kali ilikuwaje?
Lushoto baridi, Lushoto baridi, wakati wote baridi.
Mvua, na kule mvua zipo.
Kule mvua zipo, wakati wa mvua nikiona kidogo mvua zimezidi kidogo, ibidi kule ni stop kidogo, naangalia angalau hali ya hewa itakapokaa vizuri na nakwenda darasani. Lakini bahati nzuri wenzangu ambao nilikuwa nasoma nao, wale ambao wamenipita, so wakirejea baadaye nakwenda kwa majirani zangu, bwana leo umesoma wapi bwana? Tumepita hapa, basi wananidarusisha, wananipitisha. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda hivyo.
Wakati unasoma Tanga Lushoto kwa shekhe nani, madarasa gani ambayo?
Madarasa yetu ilikuwa ni ya Shamsul Maarif. Sheikh wangu alikuwa anaitwa Sheikh Hassan.
Ndo ambaye alikuwa akikusomesha
Ndio mtu ambaye alikuwa ananisomesha
kwa maana ya Qur'ani, kwa maana na vitu vingine.
Qur'ani, kila kitu, kila kitu.
Natamani pia hapo wakati unasoma wenzio ilikuwaje wanafunzi?
Wenzangu walikuwa wanachukulia simple tu. So kwa sababu mimi nilikuwa nyumbani kabla ya kupata baskeli, nilikuwa nishazoea kutembea na mikono. Na pia nilikuwa nacheza na wenzangu, nilikuwa nacheza mpira kupitia mikono. Kwa ile hali ya kutembea kupitia mikono ilikuwa nishaizoea kabisa, ilikuwa sioni shaka. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Yaani wewe mwenyewe hukuwa unaona shaka, na wale wenzio ambao kama vijana wakati huo watoto wenzio nao pia hawakuona shaka.
Sikuwa ninaona shaka. Walikuwa wanachukulia kawaida sana. Na hata mimi wakati mwingine naweza kukaa mpaka nikasahau, kumbe mimi mlemavu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu namshukuru, alikuwa amejalia, alikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu. Nacheza mpira, napanda kwenye miti, nakimbia. So michezo ile yote ambayo nilikuwa tunacheza, yote nilikuwa ninafanya. Kwa hiyo wakati mwingine najisahau kama mimi mlemavu, mpaka mimi mlemavu, mpaka usikutane na mtu bana na unakumbuka bwana kama mimi mlemavu. Lakini namshukuru Allah, kila kitu ambacho alikuwa anafanya wenzangu na mimi nilikuwa nafanya.
Kwa wenzio nao wakahisi kwamba huyu mbona ni mwenzetu, mbona safi tu.
Kwa sawa, safi tu.
Yani hatuna shaka nayo.
Hatuna shaka naye.
Na kwa hiyo na hata wewe moyo wako ukaondoa yale mashaka.
Wallahi alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tangia zamani sana sijawahi kulalama, sijawahi kufanya mimi wakati wote alhamdulillah, alhamdulillah, namshukuru Allah tu.
Ulipotoka Tanga katika kusoma, ulienda sehemu nyingine kusoma?
Nilipotoka Tanga nilikwenda Zanzibar pia, nilikuwa nakaa Zanzibar kwa mjomba wangu Fuoni. Pia pale kulikuwa kuna madrasa ya mtaani pale tu. Pia pale niliongezea pia elimu yangu pale kwa Zanzibar.
Kwa shekhe nani pale pia?
Sheikh yule alikuwa anaitwa Sheikh Musa. Ilikuwa madrasa ya mtaani, ilikuwa haijulikani sana. Kwa pale nilikaa kwa mjomba wangu Zanzibar Fuoni pale, pia nikawa nasoma.
Ndio. Nayo pia hali hiyo, maanake umetoka kwenye hali moja watu wanaokujua, umeenda kwa watu wasiokujua, ilikuwaje?
Sasa nifahamu. Kidogo pale ilikuwa mtihani kwa sababu mtu anapokuona mara kwanza lazima akushangae. Kule Tanga watu wengi walikuwa hawanishangai kwa sababu watu wengi wananijua, wananifahamu. So kutoka mazingira kidogo ya nyumbani kwenda Zanzibar kidogo ilikuwa mtihani. Mtu angekuona anataka kushangaa na nini. Kwa hiyo kule ilikuwa natumia bajaji. Nakodi bajaji kwenda na kurudi.
Yaani unaficha kitu fulani.
Mimi nina aibu sana, nilikuwa na aibu sana kwa kweli kwa sababu watu hawajanizoea. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nakwenda madrasa kabla sija kuanza kutumia bajaji. Sasa hapo labda nilijua tu labda watu watachukulia kawaida tu sawa kama kule Tanga.
Kama Tanga hewa.
Sasa siku moja nakwenda madrasa pale, nikapita mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, nikakuta watoto wanacheza. Sasa wale watoto, unajua watoto akili zao bado huwezi kumlaumu. Basi kule kuhamaki, mmoja anasema njoo muone huyo hana miguu yote. So kidogo iliniuma sana kwa sababu watu pale, watu wanajua watoto waliitana pale, watu wakawa wengi na nini. Basi kuna mama pale akawa anawafokea, msifanye hivyo, mlemavu acheki, mlemavu mnamtakiwa mumpe pole na nini. Lakini baada ya pale nikatengeza kitu, nikasema hawa hawa ndio watakuwa marafiki zangu, kwa sababu ningesema niwakimbie nitakuwa nawakimbia kila siku.
Mm. Mm. Mm.
So mimi nikawa natengeza urafiki nao, kama mnunulia pipi, tunatengeza urafiki.
Mm. Mm.
Baada ya mwezi mmoja, huwezi kuamini, wale watoto wote walikuwa wanakuja nyumbani kushinda pale, wale watoto wote mtaani.
Mm.
Kwa tulikuwa washanzoea tayari, tukawa marafiki, wakazoea ile hali.
Wakazoea ile hali, wakaona kumbe ni vitu vya kawaida.
Mtu kawaida, nikaona bwana hivi hivi cha kawaida, ukimwona mtu mpe pole, ndio nilikuwa ninawajenga hivyo, na inawezekana sio mimi kuona wapo wengine zaidi yangu mimi.
Eh. Eh. Mm.
Kwa hiyo mje kuona mashuleni mnafundishwa mashuleni, mlemavu yuko hivi yuko hivi, ukimwona barabarani msaidieni, kweli tunasomeshwa shuleni, basi ndio hivyo.
Mm.
Kwa hiyo wale watoto wote wakawa marafiki zangu pale mtaani.
Alhamdulillah. Ewe mpenzi mtazamaji, huyu ni ndugu yangu Shaabani Muhammad Lika, ni mlinganiaji wa dini ya Kiislamu. Ukimtazama hali yake ndivyo alivyo na ndivyo ambavyo amezaliwa. Hiki ni kipindi chako cha Aya na Hekaya, ukiwa nami mtangazaji wenu Ahmed Kandauma, na hapa ni Africa TV2, mwongozo wa jamii. Kwa hakika mimi kuna nukta ambazo nimezipata katika nukta adhimu sana ambazo zimenifikirisha katika akili yangu, lakini naona uwezo na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika Allah ana uwezo mkubwa sana, na moja kwa moja katika kitu ambacho kingine natamani pia kukifahamu. Wakati mwingine kwenye familia watu huhisi kwamba kana kwamba ni mikosi au ni nini.
Okay.
Hii hali haikupata kutokea.
Katika familia hii hali haijawahi kutokea.
Mm.
Namshukuru wazazi wangu wamenilea katika misingi ya dini sana na kunihusia imani na kunihusia subra, na nilivyokuwa na subra na mimi wallahi Mwenyezi Mungu alinifanyia maajabu makubwa sana.
Mm. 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 Mhm.
Kwanza Mwenyezi Mungu akanisahaulisha kama mimi ni mlemavu, akanitoa hilo kabisa, na Mwenyezi Mungu akaniletea sharfa ambayo ni ajabu sana.
Mm. Mm. Mm.
Kila mtu ninayekutana naye Sheikh Ahmed hata hanijui, basi wallahi atanipenda, wallahi atanipenda.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikapata marafiki wengi sana, nikawa na marafiki wengi kweli, nikawa mimi ninachotaka labda kitu sina, mimi si mmoja tu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie khair.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaamini kama njia niliyochagua basi ndio njia sahihi, lakini ningeanza lawama, kulalamika, nadhani si chochote kitu, lakini kule kushukuru, wallahi Mwenyezi Mungu akaniona.
Mm. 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 Mm.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Allah kakuchungulia katika jicho lako la kushukuru juu ya hichi ambacho alichokupa katika kadari zake.
Wallahi sana sana, wallahi sana. Mtume anasema atahaddathu bi ni'matillahi shukr wa tarkuha kufr wa man la yashkuru qalila kathira wa man la yashkuru an-nas la yashkuru Allah.
Allah, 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 Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kwa nini sihadithia neema za Allah? Allah ananipenda sana. Huyo ndio Allah Sheikh. Namshukuru Allah sana. Ameniletea watu support, ameniletea watu marafiki wa kheri.
Mm. Mm.
Zote hizo naamini ni katika rehema zake Allah na kule kumshukuru, wa in shakartum la azidannakum.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kwa hakika ndugu yangu, mimi natumaini umechukua kitu, yani natumaini katika kipindi chetu cha Aya na Hekaya lazima uokote jambo alafu likakufai katika maisha yako. Mtazame Shabani alivyo, analingania dini na nukta, unasikia maneno ya Allah yanatoka, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanatoka. Nitakaporudi sasa, nataka nijue aya gani yeye inamuathiri ndani ya Al-Qur'ani Karim. Ni hapa hapa Africa TV2, mwongozo wa jamii, ukiwa nami mtangazaji wenu Ahmed Kandauma. Naam, ewe mpenzi mtazamaji, nikukaribishe tena katika kipindi chako cha Aya na Hekaya, ukiwa nami mtangazaji wako Ahmed Kandauma. Nikwambie ya kuwa huyu ni Shaabani Muhammad Lika, mlinganiaji wa dini ya Kiislamu, lakini ukimtazama hali yake ilivyo, kuna mengi ambayo inawezekana unajiuliza hivi sasa imekuwaje, imekuwaje, lakini majibu ulishayapata. Sasa mimi natamani kujua aya gani yeye kama yeye kulingana na hali yake ilivyo, lakini pia kulingana na matukio aliyokutana nayo, aya gani inayomwathiri kupitia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Shaabani, aya gani inayokuathiri ndani ya Al-Qur'an Al-Karim?
Naam. Aya 124 katika sura Taha.
124.
Katika sura Taha Mwenyezi Mungu anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma Waqad kuntu basira qala kadhalik atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa.
Allah,
Aya hii wallahi yani athiri sana.
Allahu akbar.
Kwa Mwenyezi Mungu anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mwenye kujiweka mbali na utaji wangu basi hakika mtu huyu tutamjalia maisha yaliyokuwa ya dhiki kabisa. Kisha wanashuruhu yawm alqiyamati a'ma, lakini pia mtu huyu atafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa ni kipofu, haoni kabisa. Tasema qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, ya Mola wangu mlezi, mbona umenifufua mimi hali ya kuwa ni kipofu mimi ya Rabbi, lakini mimi nilikuwa naona duniani huko. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, zilikujia aya zangu kazisahau, kazipa mgongo. Wakadhalika alyawma tunsa, na wewe ndivyo hivyo siku ya leo umesahaulika. Wallahi aya hii kila nikiisoma basi inaniathiri sana sana sana, inaniathiri sana Sheikh Ahmed Kanambo, kwa maana hakuna kukwepa umuhimu wa kusoma dini. Vyovyote utakavyo lazima usome, vyovyote utakavyo lazima ufanye Sheikh Ahmed, lazima usome.
Lazima usome.
Hakuna kusema huyu yuko hivi yuko hivi, hapana. Kama ukisoma katika sira kina Maktum alikuwa kipofu lakini amesoma dini. Sasa dini hii haina njia mbadala ya kukwepa, lazima ukae chini usome dini yako ifahamu.
Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka.
Lahu ma'ishatan dhanka.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Aya nzito sana, katika aya nzito sana wallahi. Mimi binafsi pia imeniathiri,
Sahihi.
yani imenivuruga kwa kiasi kikubwa sana, yani najiona kabisa athari yake ni kubwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini kila nikimtazama Shaabani ndio inazidi kuniathiri zaidi, alivyo yeye na alivyoipigania dini mpaka leo kuwa naye ni mlinganiaji, na aya hii ndio ambayo inamuathiri katika maisha yake. Kuna tukio gani ambalo inawezekana tukio hilo ulikutana nalo, achilia mbali yale matukio mengine, kuna tukio ambalo wewe mpaka aya hii ikakufanya leo inaathiri ndani ya moyo wako?
Nakumbuka siku moja wakati nipo Tanga Lushoto, basi nilikuwa nakwenda darasani. Sasa kidogo darasani ni mbali, kulikuwa kidogo mvua ishaanza kujitenga, kama kunaweza kunyesha mvua. So unajua kule milimani Lushoto sio kama huko Dar es Salaam. Shangaa tu mvua hiyo ishafika. Kule hapana. Kule mvua ikitaka kunyesha lazima utaona mawingu, lakini kule kwenye milima utaona ile inakuja huko. Sasa nikasema ngoja niwahi darasani. Basi wallahi siku hiyo sikuwahi, mvua ikanitandika sana. Yani lakini sikukata tamaa, nikasema huenda Allah anijaribu. Kwa hiyo kila ningekumbuka aya hiyo, kwa nini sikimbilie katika utaji wa Allah? Kwa nini sikimbilie katika fadhila za Allah? Basi aya hiyo inanipa moyo sana. Inanipa moyo sana. Nasema huku kwenye utaji wa Allah, huku ndio kwenye maisha huko. Nikiacha huku basi hata maisha yangu yatakuwa ya dhiki. Mimi ndio nikang'ang'ana huko kwenye utaji wa Allah.
Na mpaka leo manake umeng'ang'ana katika utaratibu.
Mpaka leo sijaacha. Kila ninapokaa ninapoishi lazima nitasoma. Kwa sababu najua elimu hii haina mwisho. Mpaka utakapoingia kaburini, wallahi hujamaliza wewe. Kila siku utakuwa unasoma.
Ukamtazama sahaba huyu Abdullah ibn Ummu Maktum, kipofu, wakati wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwepo.
Maktum kipofu, sallallahu alaihi wasallam.
Wewe leo uko
Nipo wakati huu
unajiangaliaje hapo?
yani katika maisha mwanadamu Sheikh Ahmed, wallahi kosa vyote, lakini macho, wallahi macho ni neema kubwa sana, neema kubwa sana wallahi.
Naam. Kwa nini?
Sheikh Ahmed, wallahi macho ni neema kubwa sana. Mimi nimekosa miguu, lakini siku moja nikajitathmini nikisema wallahi leo ningekuwa nikakosa macho afu nikawa na miguu yangu, nikasema bora kukosa miguu, lakini macho, kuja kuona macho na thamani kubwa sana.
Ndiyo.
Kitazama ulimwengu uliokuwa mzuri, Kitazama hata masuala yetu hayo, utaka kuoa lazima utamwangalia mtu, huyu bwana nimempenda, nimemridhia.
Mm. Mm. Mm.
Angalia, kuna magari, kuna ndege, kuna vitu vingi katika ulimwengu.
Mm. Mm.
Sasa wewe huvioni, unasikia tu bwana meli iko hivi, hujawahi kuiona Sheikh.
Mm. Mm. Mm.
Mtu fulani yuko hivi, hujawahi kumuona. Wallahi macho yana thamani kubwa sana. Lakini leo ukiwa na rafiki yako unamjua rafiki yangu yuko hivi.
Mm.
Niko na rafiki yangu anaitwa Kipofu, namsahau jina, namsahau kidogo, jina lake limetoka, lakini kila nikikaa naye ananihusia sana.
Mm. Mm.
Ni kipofu yule bwana,
Mm.
lakini wallahi ananihusia mpaka mimi mwenyewe sometimes nalia.
Mm.
Basi kila nikikaa naye tunapeana moyo, ndio Shabani, usisikitike bwana, inna al-aisha aisha al-akhirah, maisha ya uhakika ni maisha ya akhira.
Mm. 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 Mm.
Niambia mimi mke wangu ana wake watatu, simjui, watoto wangu siwajui.
Oh. Mm. Mm.
Kwa kila kiniambia vile naumia sana. Namshukuru, anasema bora mimi ambaye niko na macho naona.
Mm.
Kwa hiyo naamini Sheikh, hata katika usomaji wetu ni tofauti na mtu ambaye haoni, anasikiliza.
Mm. Mm.
Lakini ukiona macho unajua hiki kiko hivi.
Mm.
Kwa hiyo neema ya macho Sheikh Ahmed ni neema kubwa sana ambayo Allah ametukirimu.
Vipi hujakutana na hali hii ya kutaka kuposa sehemu, alafu binti au familia ikasema, ah, bwana huyu? Manake inawezekana aya hiyo pia, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, inawezekana katika moja ya kubisha hodi Shaabani kutaka kupata jiko, ukaambiwa, ah, utaweza wewe kupata jiko hili kwa hali yako ulivyo?
Naam. Maisha dhanka. Naam. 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 Sahihi.
Manake maneno ya Mungu yanakukumbusha. Je, una tukio kama lilishawahi kutokea?
Hapana. Kwa sababu si bado sijapisha hodi. Bado, lakini naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, sijawahi kukutana na tatizo hilo.
Ndio. Ndio.
Lakini pia niseme mabinti pia wako ambao wananipenda kwa ajili ya Allah.
Ndio.
Kwa hiyo sijawahi kupata shida hiyo wala siku moja.
Basi itabidi ubishe hodi kwa sababu man aradha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ili uone kwamba inakuwaje, kwamba itakuwa kuwaje, maanake katika maisha yako.
Inshallah dua zako. Na sahihi.
Walillahi alhamdu, mimi nikwambia ya kuwa ndugu yangu Shaaban Muhammad Lika kutoka pale Tanga Lushoto ni mlinganiaji wa dini, wallahi anawalingania watu, anawaita watu katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Yeye aya hiyo imemuathiri katika maisha yake, maisha ambayo leo anaishi akiwa anakumbuka toka alipotoka katika kuitafuta alifu yake mpaka Mwenyezi Mungu akamtoa toa tongo tongo, leo kaijua Qur'ani na hali aliyokutana nayo katika kuitafuta hiyo Al-Qur'an Al-Karim imemnufaisha katika maisha yake na inaendelea kumnufaisha katika maisha yake. Hali hii aliyokuwa nayo wewe ndugu yangu ambaye umekamilika, lakini Qur'ani hauna hata kidogo na hauna hata aya inayokuathiri katika maisha yako, utakuwa ni mtu wa design gani? Amini ya kuwa waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan wa nahshuru
Fa inna lahu ma'ishatan dhanka yawma al-qiyamati a'ma.
qala rabbi
Rabbi lima hashartani a'ma qad kuntu basir.
waqad kuntu. Uliona wewe
Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa.
miongoni katika aya zake ni Shaabani Muhammad Lika, ni miongoni katika alama za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Anaijua dini, anawalingania watu katika dini vile alivyo, kama Abdullah ibn Ummu Maktum alikuwa ni muadhini wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwaita watu ambao wanaona na kusikia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Leo yeye anawaita watu ambao wana miguu na kila kitu, yeye miguu hana, na ndivyo walivyozaliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri katika kufuatilia kipindi chetu cha Aya na Hekaya, mkiwa nami mtumishi wenu mtangazaji wenu Ahmed Kanauma, na hapa ni Africa TV2, mwongozo wa jamii.
Amin.
Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga zetu na atuongoze katika njia iliyo nzuri.
Amin rabbal alamin.
Ndugu yangu leo nilikuwa naye ni Shaaban Muhammad Lika, mlinganiaji wa dini ya Kiislamu.
Amin rabbal alamin.
Tukutane wakati mwingine katika nukta nyingine za Aya na Hekaya. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum.
Mubin.
Assalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.